Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, uhali gani na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kutua pale Kenya. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana alikuwa na ratiba ya kwenda kuperform pale Kenya maeneo ya Nairobi, na hii show ambayo alitakiwa aifanye kule Nairobi Kenya ilikuwa hyped kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho tulikuwa tunafahamu kwamba kitakuja kuhappen tokea kipindi kile alivyokuwepo hapa Tanzania mtu mzima Eric Omondi.
Nyumbani.
Ya, Eric Omondi bwana alikuwepo hapa Tanzania, na dhumuni la Eric Omondi kuwepo hapa ni kwa ajili tu ya kuweka mikakati sawa kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu katika show ambayo anaenda kuperform Harmonize kule Kenya Nairobi, Eric Omondi alikuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwepo katika swala zima la kumsindikiza Harmonize. Yani main act atakuwa ni Harmonize Konde Boy, lakini supporting itatoka kwa Eric Omondi ambaye tunafahamu kwamba Eric Omondi pale Kenya bwana ni kwao. So kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe, baada tu ya kutua pale Kenya bwana alipokelewa na jopo kubwa sana la waandishi wa habari na pia vile vile amezungumza vitu vingi sana, amehype kwa ajili ya hiyo event ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Na event hiyo bwana ni kwamba watakuwepo hao wasanii wawili. So ni issue ambayo kama unakumbuka vizuri Harmonize alishawahi kugoma kufanya event hii, lakini watu walikuwa walishaelewa kwamba ilikuwa tu ni kwa ajili ya ni kama jokes, yani kama masiara fulani hivi, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kulikuwa kuna ile mikasa ya kipindi kile ambapo mamake hii Harmonize ni kama mara ya pili sasa hivi ameenda Kenya mfululizo. Kwa mara ya kwanza alienda yeye, walienda kuperform pamoja na Alikiba katika tamasha moja ambapo Alikiba alitangulia kuperform then Harmonize akafuata. Sasa katika hilo tamasha ni kwamba wasanii wa kutoka Tanzania bwana, katika zile posters za tamasha hilo ni kwamba zilikuwa zimewekwa picha kubwa sana za wasanii kutoka Tanzania, yani Alikiba pamoja na Harmonize, lakini kwa upande wa wasanii wa kutoka pale pale Kenya walikuwa wamewekwa kwenye picha ndogo ndogo, kitu ambacho Eric Omondi hakupendezwa nacho, na akaandika kupitia kurasa wake wa Instagram kwamba hajapendezwa na kitu ambacho kimejitokeza, na akawapa muda waandaaji na mapromoters wa tamasha hilo, aliwapatia muda kwamba wabadilishe kile kitu ambacho amekifanya, yani wasanii wa pale Kenya wawekwe katika zile posters wakiwa kwenye picha kubwa, alafu wakina Harmonize na Alikiba wawepo katika picha ndogo, akidai kwamba inatakiwa Wakenya waende wathamini uzalendo. So baada ya hayo yote ni kwamba katika tamasha hili sasa, this time around ni kwamba ni Eric Omondi na Harmonize pekee, na katika hilo tamasha pia the same thing applies, ni kwamba Eric Omondi bwana amewekwa katika kapicha kadogo, kitu ambacho Harmonize alisha noti kwamba Eric hatopendezwa nacho. Hivyo basi kama masihara akasema kwamba siwezi kuja kwenye hili tamasha mpaka pale ambapo nitakapoona kwamba Eric Omondi amewekwa katika picha katika posters ambazo zinawekwa huko mitandaoni, basi Eric Omondi anatakiwa awepo katika picha kubwa. Bwana, hicho ndo kitu ambacho alikizungumza mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo Harmonize bwana alidai kwamba hata kuwepo katika tamasha hilo mpaka hayo yatimizwe, yani Eric bwana awekwe katika picha kubwa, na kweli ilifanyika hivyo bwana. Katika ile posters zile za kutangaza tamasha hilo ni kwamba Eric Omondi naye pia aliwekwa katika picha kubwa, hivyo basi Harmonize akaposti katika page yake ya Instagram ambayo ilikuwepo pale, akaandika pale exclusive at KICC Nairobi Kenya, hyped by Eric Omondi, Idi, akaandika hivi. So live spin policy DJ Aisha, na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndio ilikuwa maandalizi ya hiyo party ya tarehe 20. Ili ni inaitwa Afrika Moja, inaitwa Afrika Moja bwana festival ambayo inatokea huko pande hizo za Kenya, ambapo Harmonize na pamoja na Eric Omondi. Eric Omondi atakuwa kama mshereheshaji and then Harmonize ataperform na vitu vingine kama hivyo. So imeshajitokeza hilo, lakini pia vile vile bwana, moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Harmonize mara tu baada ya kutua pale Kenya ni kwamba ameweka posti ambayo kiukweli posti ambayo ameiweka Harmonize inaonyesha jinsi gani yuko very generous. Yani Harmonize anaonyesha jinsi gani anathamini au anapenda Kenya, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba Kenya ni kama nyumbani, ni sehemu ambayo anaenjoy sana kwenda, na ndio maana tumemwona akiwa anaenda mara kwa mara, na hata hivyo ameshashirikiana na wasanii kadhaa. Kama nakumbuka vizuri, mnamo mwishoni mwa mwaka jana kama sikosei, ni kwamba Harmonize bwana alifanya kazi na moja kati ya wasanii kutoka Kenya, na alisisitiza kwamba kuna kazi tano ni kama joint EP, lakini kwa sasa hivi imetoka ngoma moja tu kati yake yeye na Otile Brown, moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha vyema sana nchi ya Kenya, na pia vile vile ameshawahi kuwa mpaka nominated katika tunzo kadhaa za tunzo kubwa tu hapa Afrika akiwa anaiwakilisha nchi hiyo ya Kenya. So ameshafanya collab na Otile Brown na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana ameweka poster ambayo inamuonyesha moja kati ya marais wa awali kabisa wa siku wa, sorry, marais wa awali kabisa hapa namzungumzia kama sikosei huyu bwana ni Kenyatta bwana moja kati ya marais ambao wameshawahi kuongoza Kenya kwa muda mrefu sana hapo zamani sana, mwanzoni mwanzoni kabisa mwa nchi hiyo ya Kenya baada tu ya kupata uhuru. So Harmonize bwana ameposti picha ya rais huyo, alafu akaandika kwamba "Me and my Kenyan brothers and sisters, we are celebrating for your life champion. Grand finale will be KICC Stadium tarehe 30 mwezi wa 4 on Saturday. RP forever love." Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana hii issue kwanza kabisa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba ambayo show ambayo anaenda kufanya Harmonize kule Kenya siku ya tarehe 30, inamaanisha siku ya kesho, ambapo nitakuletea full update kuhusiana na show hiyo, ni kwamba bwana Harmonize ataenda kufanya katika ukumbi mkubwa kabisa. Yani hii ni stadium inaitwa KICC Stadium. Nikisema stadium namaanisha ni kama ni uwanja wa mpira, sio kama ni uwanja wa mpira, yani mpira wa miguu tunafahamu kwamba ni uwanja mmoja mkubwa sana. So hapo ndipo anapoenda kuperform mtu mzima Harmonize Konde Boy, na sio katika ukumbi tu wa kawaida wa ndani au namna gani vipi, hapana, ni sehemu kubwa sana. Sasa tutaangalia jinsi gani atakavyo, nini kitatokea, atajaza au la, maana Watanzania huwaga wanafuatilia sana na kumekuwa na mashindano mengi sana kati ya wasanii wa kutoka hapa Tanzania katika swala zima la kujaza kumbi tofauti tofauti. So Harmonize kesho bwana anaperform tarehe 30 KICC kule Kenya. Kwa ajili ya tutaona je atajaza au la, lakini all in all ni wewe tu kuwa karibu na channel yetu, tutakuletea full detail kuhusiana na show au performance nzima ya mtu mzima Harmonize Konde Boy pale 254 nchini Kenya. So Harmonize ameweka hivyo kitu kama vile amehutubia kidogo wa Kenya kuhusiana na ye mwenyewe anavyojisikia na anavyoifahamu vizuri kabisa historia ya Kenya, na yuko pale kwa kuthamini bwana na kutoa burudani kwa Wakenya. So hivyo ndivyo vitu vilivyotokea, na kuna baadhi ya page hapa zimeandika kwamba bwana, siku ya kesho tarehe 30 mwezi wa 4 kwenye uwanja wa KICC nchini Kenya, Harmonize atakuwa akiperform. Bwana, kwa wale wadau wa Kenya wanaweza wakapata tiketi zao mapema kabisa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Tutakuwa tukisoma na sio tu kusoma, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.